Katika moyo wa jiji la Dar es Salaam, mahali ambapo imani hukutana na jamii, linasimama Kanisa la Ufufuo na Uzima. Hapa watu huja sio tu kuabudu, bali kutafuta kusudi, kuponya na kuunganika. Leo tunakusanyika tena, sio kama watu binafsi tu, bali kama familia iliyounganishwa na mwito mmoja. Baba yetu Bishop Dr. Josephat Gwajima, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa.
Sisi tumeamua kusema mahala ambapo hakuna tiba, kuna maandiko yanasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen.
Ungana nasi tukupashe yaliyojiri mwaka huu.
Usiku wa mwaka mpya. Hapa Kanisa la Ufufuo na Uzima tunaanza mwaka mpya na desturi mpya tena yenye nguvu. Ibada ya mwaka mpya ambapo familia, marafiki na majirani wanakusanyika wakiungana katika maombi na sherehe.
Nifike mbinguni nimwone Mama Grace.
Tofauti na miaka mingine yote, kwa mwaka huu baba alitoa nafasi kwa maaskofu wa Ufufuo na Uzima wa jimbo la Dar es Salaam na Pwani kutoa salamu fupi za mwaka mpya, na baba pia alitubariki watu maaskofu, aliomba kwa ajili yetu. Na pia kama ambavyo imekuwa desturi yetu, tulikuwa na makanisa yote ya Dar es Salaam na baadhi pia ya makanisa mengine jirani, kwa mfano ndugu zetu wa ABC Global.
Nimeweza kushinda saikolojia ya wingi wa watu kwa sababu naishi kile ambacho baba ametufundisha. Kwa nikiwa na mtu mmoja mbele yangu, nahisi nimesimama kati ya maelfu ya watu. Kwa hata nikiwa mbele ya maelfu ya watu hainipi shock, kwa sababu najua sasa kile ambacho nakiamini sasa hivi nakiona.
Upendo wa ajabu sana, upendo wa pekee usio wa kawaida alioonyesha kukaribisha watu wote wenye dini zote, wenye imani zote, kwamba waanze mwaka, waanze na Mungu.
Nilijifunza kwa baba yetu Josephat Gwajima kuyakanyaga maji bila kukuwaza, yani kanyaga mtu utatingika tu.
Sisi kama watoto waaminifu wa Ufufuo na Uzima, watoto wa baba yetu Askofu Gwajima, kazi yetu ni rahisi. Tenga muda, mjue baba yako vizuri. Usimjue baba yako kwa maelezo ya vibonzo na katuni na maneno ya mitandaoni. Kaa chini, mjue baba yako kwa namna ya rohoni.
Haya yote yanafanyika kwa uongozi wa baba yetu kipenzi Askofu Dr. Josephat Gwajima na viongozi wetu wa kanisa.
Na kutenga mbali na madhaifu yote. Wale waliokusingizia jambo na ligeuza liwe na madhara juu yao wenyewe. Wale waliopanga mtego na ugeuza uwanase wao wenyewe.
Kwa baraka kutoka kwa baba yetu kipenzi Bishop Dr. Josephat Gwajima na maaskofu wengine wakiwemo Askofu Baraka Tege, Askofu Gideon, Askofu Gershom Wakila, Askofu Asia Msangi.
Sisi tuko huku Temeke, ila tuna nyumbani kwetu ambako ni makao makuu Cathedral Ubungo. Kwa pia inawajenga hata watendakazi wangu kuona kwamba tunaambatana na mamlaka iliyoko. Sisi hatuishii tu kwa Askofu Asia, tunao wengine ambao wako juu ya Askofu Asia.
Naachilia neema ya kuongezeka kwa damu ya mwana kondoo.
Askofu Maxi, Askofu Kabugumila wa ABC Global,
Askofu Eldadi.
Kila kitu cha maisha yako Bwana akitunze, Bwana akilinde, Bwana akitetee.
Tuliingia mwaka huu mpya kwa imani kupitia nyimbo, maombi na ujumbe wenye nguvu.
Oh, amejibu maombi yangu.
Katika Kanisa la Ufufuo na Uzima duniani, wanawake wanakutana kukuza imani, kushirikiana na kuongeza ushirika wao kwa Mungu na jamii.
Sisi kama wanawake wa Ufufuo na Uzima tutakukabidhi cash shilingi za Kitanzania milioni, sio elfu, Sio mia, ni shilingi milioni 11.
Maandalizi yalituunganisha wanawake wote. Wanawake walijitoa kwa kuhudhuria mazoezi kwenye vikundi tofauti tofauti ambavyo watu walikuwa wanahudumu, mfano Glory Choir, Children, wana wa Asaf na Finance. Watu walijipanga katika maeneo yao na walijitoa kwa moyo kwa kufanya kazi ile kwa kuipenda,
Wanawake hawa mashuhuri wanatangaza neno la Mungu kwa nguvu na ari. Katika mikusanyiko hii, wanawake huweka kando majukumu ya kila siku ili kujipatia muda wa uamsho wa kiroho na kimwili.
We made a mistake, the women. So God expects us to fix that mistake. And God has already given us that opportunity.
Hapa wanawake, vijana na wazee huungana wakishirikiana hekima, upendo na msaada wa karibu. Hii ni zaidi ya mafungo, ni fursa ya wanawake kujifunza kutoka kwa kila mmoja, kushiriki furaha na huzuni.
Asubuhi ya leo kwamba usiogope lile jambo lililokupata, yale mashutumu yaliyokupata yakakudhoofisha, yakakufanya ujione mdogo, yakakuondolea ujasiri. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo, usiogope.
kuliko kuingiza nguvu kubwa kwenye chakula na vinywaji ambavyo vinaingia mwilini na kutoka. Kuinvesti kwenye nyumba ya Mungu ambayo vizazi hadi vizazi vinaitegemea kuikuta na kuabudu pale.
Yaani wanawake ndo kanisa kwa ujumla wake, kwa sababu wao ndo wengi. Mpaka hebu jaribu kuwaza, mpaka Biblia imetumia kwamba ni jeshi, manake yani ni zaidi ya kawaida, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajua wanawake wako very receptive, wanapokea sana, ni rahisi kupokea vitu vya kimungu. Wiki ya wanawake ilikuwa ni wiki nzuri sana.
Eliya alikuwa mwanadamu pamoja na sisi, yani ana macho kama sisi, ana miguu kama sisi, ana mikono kama sisi, lakini Mungu alimpa uweza ndani yake, akazuia mvua na mvua ikakoma.
Unapoondoka asubuhi nyumbani au kokote ulipo, ukakiri kwamba neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu, huwezi kupotea. Neno la Mungu linakuongoza.
Wazee wa mji. Katika Kanisa la Ufufuo na Uzima, idara ya wanaume ni nguzo ya ukuaji wa kiroho, udugu na dhamira ya pamoja ya kutumikia. Hapa wanaume wanakusanyika ili kuimarisha imani yao, kushirikiana kwa lengo moja tu na kujenga uhusiano wa kiroho na kijamii.
Bwana ana majibu ya maisha yako. Ninasema Mungu ana majibu ya maisha yako. Haleluya!
Ilikuwa furaha sana kwa sababu kila mtu alikuwa anaangalia kwa kusema kwamba hivi kweli hao wanaume wataweza? Kwa mfano kufanya usafi, walifanya usafi siku ya Jumamosi kwa maandalizi ya Jumapili, wakajituma, wakafanya usafi, wakafanya mazingira vizuri, wakafanya maandalizi mazuri sana ambayo mpaka wanawake wakasema hivi wanaume wanaweza kufanya usafi kanisani? Wakapiga deki, wakasafisha, wakafanya vyote hivi, kumbe wanaweza.
Dhambi mbaya inayonuka ndio hiyo sasa ya kutokuforgive, kwa sababu Mungu kasema forgive and you will be forgiven.
Akisema takubariki, atakubariki tu Bwana.
Na hekima hauwezi ukaipata kwa kusomea, ni kwa kumcha Bwana. Ukimcha Bwana unapata hekima.
Kwa pamoja, wanaume hawa wanajenga urithi wa imani, nguvu na huduma unaoleta faraja kwa kanisa na kuwa taa kwa vizazi vijavyo. Kupitia mshikamano wao, wanaacha alama ya upendo, matumaini na dhamira ya kweli ya kumtumikia Mungu.
Baba anatulea kama ulivyomlea, maana mwana hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa ameona kwa baba yake.
Ni urithi mkubwa Ambao utaendelea kuvuta mioyo na kuimarisha imani kwa miaka mingi sana ijayo.
Wanaume sasa wamekuwa mstari wa mbele kwenye shughuli za kanisani kuliko nyuma ilivyokuwa. Wamekuwa na misemo yao kwamba wanaume hujenga nyumba na wanawake hufanya nyumba kuwa home. Sijajua Kiswahili chake nitafanyaje.
Katika makanisa ya Ufufuo na Uzima duniani, idara ya vijana imejaa matukio ya kusisimua yanayowawezesha vijana kukua katika imani, kufurahia udugu na kugundua kusudi la kweli la maisha. Kutoka kwenye ibada za kusifu na kuabudu,
E Bwana, ukae nami, ukae nami. Hebu inua sauti yako, sema e Bwana.
mikutano ya kila wiki, mafundisho na semina za uongozi na huduma za kijamii, kila tukio ni nafasi ya kuimarisha imani na kujenga mshikamano. Wakati wa ibada, sauti zao zinajaa shukrani na sifa, wakiongozwa kwa furaha na moyo wa upendo.
Nadhani tangu tumeanza hizi program za kuwa tunasherehekea siku ya wapendanao, nimeona hata ndoa zimeongezeka. Vijana, yani ile vijana kuchumbiana na ule ujasiri wa kumchumbia binti umeongezeka, na tumeshuhudia sana kwa kweli ndoa zimekuwa nyingi, vijana wanaoa, na pia ni ndoa imara, kwa sababu nakumbuka vijana wote ambao wameoa tangu tumeanza programu hizi wana ndoa imara, hawajaachana. Sio kama zamani ambapo mtu alikuwa anamuoa mtu ambaye wala hamfahamu, kwa sababu yani hapakuwa na namna ya kufanya watu wafahamiane vizuri. Na kwa sababu pia baba amekuwa akisema oa mtu unayemfahamu fika, lakini hapakuwa sana namna ya kufanya watu wafahamiane vizuri. Kwa hiyo watu kuja pamoja wakiwa relaxed, unamwona mtu ile kwamba huyu yuko hivi, yani hakuna kujifanya vile ambavyo haupo. Kwa mtu anamwona okay, huyu kwa hivi alivyo, anavutiwa naye, anaanza mahusiano, na mahusiano kwa sababu watu wanafahamiana vizuri. Kwa kweli ameshakuwa na ndoa imara sana.
Hawa wanawake hawa dada wana akili nyingi sana, yaani kama mjui yani. Ndio maana hata Biblia imesema ishi na mwanamke kwa akili. Wanawake wana akili nyingi sana. Wewe unaanza tu maongezi ya kwanza yoyote, anakuwa kujua anataka kwenda wapi. Kama anataka kukwepa atakukwepea hapo. Anafahamu vizuri, yani anaweza kujua. Nakwambia Pastor Justin, ulipoongea na Mwalimu Lilian mara ya kwanza, sijui yeye alishakujua tabia zako na mambo yako yote pale pale, akajua sasa huyu kijana ananifaa au hanifai.
Leo hii mwingine anakuwa na shida ya mambo ya kuolewa au kuoa, kumbe kuna mizimu imesimama imefunga ukoo kwamba wa ukoo hawatakiwi kuolewa. Leo mimi nataka tukate kifungo hicho, wa kuolewa ataolewa saa itakapofika, na wa kuoa ataoa saa itakapofika, kwa jina la Yesu Kristo.
Hapa ni mahali pa furaha, urafiki wa kweli na jamii yenye malengo makubwa. Katika usiku wa ibada na mafundisho ya vijana, wanapata nafasi ya kuungana kwa kina, kusherehekea imani kwa njia za kusisimua, za kufurahisha na zisizosahaulika.
Nakumbuka tangu nikiwa mdogo, nikiwa shule, nilikuwa sana navutiwa sana na masomo ya mahusiano sana. Nilikuwa siwezi kukosa semina ya mahusiano nikiwa sekondari, nikiwa chuo kikuu. Kwa kiu yangu ya kwanza ilikuwa ni kufahamu sana kuhusu mahusiano.
Chagua watu ambao wana msimamo kama wa kwako, watu wanaopinga unachokipinga, wanaokubali unachokikubali. Hao ndio wawe marafiki zako.
Kwa kujitolea kwa moyo wa upendo, vijana wanatoa huduma kwa jamii, wakieneza imani kwa vitendo kupitia kazi za huruma na huduma za mitaani.
Tumepata experience nzuri ya kuwaona vijana wakiongoza ibada na shughuli zote za kanisani, na hii inaonyesha pia kwamba our future is secured na tunaweza kwenda vizuri hata kama sisi tukizeeka.
Wapo vijana wengine ambao wanaweza kuibeba hii kazi na isidondoke.
Kwa kila hatua wanaposaidia maskini, wakiunga mkono familia na kuhubiri neno la Mungu mtaani, wanapata kusudi na nguvu mpya katika huduma yao.
Kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ujio wenu. Mungu aliyewaongoza kuja mahali hapa ni kitu cha kufurahi sana.
Lakini vijana walifanya zaidi. Walizunguka karibu kata yote na maeneo ya jirani kualika watu kuja kanisani, na walifanya zaidi kwa sababu walichukua na majina, yani wanatembea mtembani, jina namba, jina namba, jina namba. Kwa hiyo walifanya uinjilisti mkubwa sana vijana.
Mwaka 2024 baba yetu Bishop Dr. Josephat Mathias Gwajima ametuongoza katika maombi ya kufunga kwa siku 40 ambayo bado tunaendelea nayo hata hivi sasa. Maombi haya yameambatana na ujenzi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Cathedral pamoja na umaliziaji wa vyuo vya kisasa hapa Cathedral. Hakika mwaka 2025 utasheheni mambo mengi mazuri baada ya kuyainua malango ya milele na mfalme wa tukufu amepata kuingia, kama ambavyo neno la mwaka linavyosema, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mwaka huu, umekuwa ni mzuri, ni wa baraka na umekuwa na matukio yenye kuleta faraja kwenye maisha yetu na ushindi mkubwa. Tunamwamini Mungu tena kwa ajili ya mwaka mwingine, mwaka ujao utakuwa ni mwaka tena wa ushindi. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibu tufurahie pamoja, tumshukuru Mungu pamoja kwa kufikisha mwaka huu, lakini pia tu kwa shangwe kubwa kabisa tumshukuru tena Mungu, tupokee mwaka mwingine kwa ushindi mkubwa sana katika saa ya ufufuo na uzima. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Hii ni saa ya ufufuo na uzima, Dar es Salaam.